Tumeshinda. Tunaendelea na mafundisho chaneli hii ya Prophet Joseph Minja. Umeendelea kufuatilia, umekuwa ukianza pamoja na sisi kupitia zile video nyingine zinazohusiana na ndoto. Basi huu ni mwendelezo wa zile tafsiri, ndoto na tafsiri zake. Ukiangalia kuna video nyingine pia inayozungumzia mbwa, inamzungumzia huyu mbwa mwitu, tafsiri ukiota mbwa mwitu kwenye ndoto zako. Lakini sasa hivi Mungu ametupa tena neema, ametupa tena kibali, ametuwezesha kupitia Roho wake Mtakatifu kutupa mafunuo ambaye mafunuo tunaendelea nayo ya kutoa tafsiri na ndoto zake. Sasa hivi nataka tumzungumzie mbwa koko. Mbwa koko. Hawa watu wengi wanajua mbwa koko. Mbwa koko, asilimia nyingi ya watu wanafuga mbwa koko manyumbani. Sifa za mbwa koko kwanza ni wapole na ni waoga sana. Mbwa koko akibweka, wanabweka lakini ni waongo sana, waoga sana. Wakikubwekea unaweza ukaogopa, lakini ukishika jiwe kutaka kuwarushia wale mbwa wanakimbia. Ni hawa mbwa wana tabia ya kutangatanga, wanatangatanga huku na kule, asili yao na tabia yao. Mbwa koko ni watu wanaotangatanga sana. Kwa hiyo wewe ukaota ndoto kwenye ndoto zako, kwenye mlango wako wa ndoto, ukaota ndoto umemwota mbwa koko, ishara hii inawezekana kuna roho ya uzinzi au uchawi. Tafsiri ya ndoto ya mbwa koko ni uzinzi na uchawi, kwa sababu uzinzi na uchawi, hizi dhambi zote zinafanyika zikiwa uchi mara nyingi. Kwa hiyo uzinzi na uchawi ni kama vitu vinafanana, yaani ni dhambi inayofanana, kwa sababu mchawi akitaka kufanya uchawi lazima avue nguo, na mzinzi akitaka kufanya uzinzi lazima avue nguo. Kwa hiyo ukiota ndoto hii ya mbwa koko ni ishara kuna roho ya uzinzi inataka ikuvamie wewe. Aidha inataka imvamie mtu uliyemwota katika ile ndoto, au inawezekana uzinzi ukaupata kupitia mwanamke fulani ulianza naye mahusiano. Mfano unataka uanze mahusiano, ghafla usiku unaota ndoto, ukiota ndoto mbwa yuko mbele yako, au mbwa anakusogelea kwenye gari yako, au anakusogelea au anakufuata, maanake yule mwanamke uliokuwa naye uliompata ana spirit ya uzinzi. Kuna baba mmoja, nikupe shuhuda moja. Kuna kijana mmoja alikuwa anataka aoe. Alipokuwa anataka aoe, akaota ndoto. Yule mwanamke alikuwa anataka muoe, alishamtolea mahari, akamwota ndoto. Katika hiyo ndoto aliyoota, alimuota yule mwanamke katika ndoto anamwambia, yupo kwenye gari, yule mwanaume anaendesha gari, lakini pembeni akamwona mbwa koko. Alipoona yule mbwa koko pembeni, akapuuzia ile ndoto. Ikaja mara ya pili tena. Mara ya pili ilipokuja, akamwona yule binti amegeuka kuwa mbwa koko. Alipomwona yule binti amegeuka kuwa mbwa koko, ikabidi aanze kufuatilia. Akaanza kufuatilia, akagundua yule binti alikuwa na tabia mbaya sana, alikuwa na wanaume wengi, alikuwa ni mzinzi. Kwa hiyo mbwa mwitu sio tu kwa sababu ya hiyo ufunuo, huo ushuhuda ndio tafsiri yake, hapana. Asili ya tabia ya huyu mbwa mwitu kimwili kabisa yanajulikana na kiroho inajulikana. Mbwa koko ukimwona tabia zake ni muoga, ni anarandaranda, anazunguka zunguka, ni muoga na anazunguka zunguka, ana tabia ya kuzunguka zunguka hapa na pale, hapa na kule, yaani kama afugiki vizuri mbwa koko, kwa sababu wengi wanaofuga mbwa koko hawafugi wafungie, wanawaachacha, wanazunguka. Kwa hiyo hii asili ya hii tabia iko katika kiroho pia, kwamba ukiota ndoto hii maana yake kuna roho ya uzinzi, aidha anakufuatilia au mtu uliokuwa naye anakufuatilia, au mtu ulianza naye mahusiano anakufuatilia, au mke wako, mume wako. Ukiona hii ndoto saa nyingine inaashiria mume wako, mke wako ameanza uzinzi. Wewe utajuaje kama huyu ni fulani anakusudiwa? Angalia msimu wa maisha yako wewe na huyo mtu. Ule msimu wa maisha yako wewe na mtu itakuonyesha ni mtu huyu anayekusudiwa uzinzi unayofuata wewe au unafuata huyu mtu. Kwa hiyo ili uweze kutafsiri ndoto yako vizuri na kujua huyu mtu anayezungumziwa ni fulani, utaangalia msimu wa maisha yako. Mfano, umempata mchumba, umetoka kuongea na mtu jambo fulani, au utajuaje kama mume wako nani ameanza hii tabia? Utaona msimu wa maisha yako nini kinatokea pale, na ukamwomba Mungu. Umeshajua ni uzinzi, lakini hujui ni nani. Unamwomba Mungu akufunulie ni nani mwenye hiyo roho ya uzinzi, na ukifunga Mungu atakufunulia, utajua ni fulani. Na ukishajua na roho ya uzinzi, mtu anaweza kuwa mzuri, lakini roho ya shetani imeshamvamia, amekuwa na uzinzi. Kwa hiyo utaomba maombi kung'oa kila pando lisilopandwa na Baba mbinguni. Utatumia kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Utaomba, Bwana Yesu, kila pando lisilopandwa kwa mchumba wangu, kila pando lisilopandwa kwa mtoto wangu, kila pando lisilopandwa kwa mume wangu au mke wangu, naling'oa kwa jina la Yesu. Pando la uzinzi naling'oa, pando la uzinzi naling'oa. Utaomba kadiri Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Unaweza kuongozwa uombe maombi haya kwa mafungo maalum kwa siku 3, siku 7, siku 21 au siku 40, kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini ni vizuri muombe Mungu akupe kibali uweze kufunga maombi haya, ufunge kwa kuomba, aidha kwa siku, kwa masiku kadhaa, lakini uombe maombi haya kung'oa hii roho kwa mafungo, itakuwa vizuri zaidi. Lakini siku za kukwambia ufunge siku ngapi, Roho Mtakatifu akwambie ndani yako, na acha hiyo kazi ya Roho Mtakatifu akwambie ufunge siku kadhaa ili ung'oe ile pando kwa huyo mtu ulioota hiyo roho ya mbwa koko inamfuatilia, roho ya uzinzi au uchawi. Utaomba hayo maombi na Mungu wa mbinguni atakubariki, atakusaidia utoke kwenye hiyo hali, na huyo mtu mwenye hiyo roho ya uzinzi, hiyo roho mwachie. Unaweza kuendelea kushare, unaweza kuendelea kuwatumia ndugu jamaa na marafiki haya mafundisho ya tafsiri ya ndoto na maana zake, ili watu wa Mungu waendelee kupata mafundisho na wasaidie katika maisha yao. Unaweza kucomment, kuna jambo lolote unataka ulijue kuhusiana na ndoto, kuna kitu chochote unachotaka usaidiwe, msaada wa maombi, msaada wa kutaka kujua jambo fulani kwenye maisha yako, unaweza kucomment au unaweza kunitafuta kupitia namba ziko hapo, au kunitafuta kwa WhatsApp, kokote ulipo utanitafuta kupitia WhatsApp, au unaweza ukapiga simu. Pia unaweza ukanitafuta kupitia page yetu ya Instagram, nimeandika kwa herufi ndogo Prophet J Minja. Ukifika pale utafollow, utaanza kuangalia na utawasiliana, utaangalia vitu baadhi ili kupata update ya huduma zetu, ibada zetu na kadhalika. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane katika kipindi kingine.